Koti sasa yataka Uhuru na Raila kuandikisha taarifa
Kuhusu
kuhusu this is what is happening. Kila mtu alijionea video ambayo ilisambaa sana ya CCTV ile ambayo ilionyesha Baba na Uhuru wakitembea tao usiku. Ni kwamba jamaa mmoja alijitokeza na kwenda kushtaki ile hoteli ambayo CCTV kamera ziliweza kusambaza hiyo video.
Makosa yake yako wapi?
Sasa huyu jamaa hana everything.
CCTV camera is supposed to capture everything in any other thing.
So the guy mwenye alienda kuprosecute hao watu wenye walisambaza video, kitu amefanyiwa na koti ni kitu sijui naweza itaje.
Ah. Koti imemfanya nini?
Kitu mfanyia ile kitu koti, my friend, koti ingekuwa ni koti ya kuvaa hiyo angeitupa, sababu koti imemwamuru kwamba ndio kesi iweze kuendelea.
Ehe. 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 Naam. Aha.
Imemwambia enda kwa wale wawili ambao wanasemekana kwa hiyo video, waandikishe statement yao, utuletee hapa mahakamani, then after that you come with them hapa kotini watoe ushahidi wao.
Watoe ushahidi. Ehe.
So kierere ni mbaya vile. Huyu jamaa na kierere yake, Baba na Uhuru washasahau hata walitembea tao, lakini huyu na kierere yake bado anakimbia kotini kwenda kujionyesha ati anataka kutetea kina Baba na Uhuru kwamba video ilisambazwa, of which video yenyewe haikuwa na madhara yoyote.
Eh. And I'm sure kwamba hata labda Raila na Uhuru hawajui kwamba kuna kesi kotini.
Hata wajui. Lakini huyu kierere koti imemwambia sasa, wewe hii kesi hatutai drop, we have given you 7 days to go and come with the statement of these two guys here in this court.
Bring them. Eh. Siku 7. Ehe. Ehe.
My friend, do you know that huyu jamaa mahali yako sahi anapiga hesabu, out of these 7 days he will use 8 days kutafuta ama jamaa.
Eh. Ehe.
Out of 7 days atatumia siku 8 kutafuta Raila na Uhuru.
Eh.
Wewe sahii ati unaendea Uhuru ati andikisha, nimefika hapa nataka uandikishe statement.
Eh.
Statement ya nini?
Eh. Eh.
Statement ya kwamba ulitembea town tarehe 1 Juni.
Eh.
Kwanza kabisa utamtoa wapi rais sahi kuandikisha upuzi kama hizi?
Anauliza eh.
Utamtoa wapi baba? Utamtoa wapi baba? Ati kwanza, to make matters worse, wanasema kwamba hakimu aliamuru kwamba huyu jamaa akuje na wao kotini.
Eh. Aish.
You can imagine Baba na Uhuru wako kotini, same court, wamekuja kupeana ushahidi kwamba ati walitangatanga tao usiku.
Same court. On the same side.
So in short, hapa watakuwa wanapeana ushahidi why are they tangatangari, and it's not their thing. It is not their thing. Baba na Uhuru wako pale wanaulizwa na prosecutor.
Ay. Eh.
Tunaweza kula kiapo kabla tuanze. Wanakula kiapo ile ya kuinua Biblia juu.
Eh.
Haya basi, Bwana mtukufu Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Baba Odinga, hebu elezeni koti mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 baada ya Madaraka Day Celebration State House.
Mimi Raila Amolo Odinga. Eh. Eh. Eh.
Hebu elezeni hii koti mlikuwa Uhuru anaguza baba anamwambia jibu hiyo my brother, jibu hiyo, tuko pamoja saa hii, unaweza jibu hiyo.
Mlikuwa wapi? Haiwezi. Eh. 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 Jibu hiyo. Eh. Mimi kidogo sioni.
It's okay, okay, okay.
Eh.
Acha niseme kwamba tarehe 1 Madaraka Day.
Mm.
Unajua baba akipeana statement kotini anaweza peana statement fupi lakini anatumia story refu.
Eh.
Unajua baba ananga haraka.
Eh.
Tarehe 1 Madaraka Day, nakumbuka nilikuwa nimerelax nyumbani kwangu nikisikiza reggae.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Sasa reggae ilikuwa na hit vizuri, mimi naendelea pale kujibamba.
Eh. Eh.
Ila kidogo nikaona simu inalia.
Eh.
Kuangalia simu nilikuwa nadhani ni simu ya Kalonzo.
Eh. Eh.
Kuangalia si Kalonzo tena.
Eh.
Nikapata ni Mheshimiwa Uhuru.
Eh.
Nikasema si niko na uhuru wa kushika simu.
Eh.
Nikashika simu.
Eh.
Sasa kushika simu ndio Uhuru akaongea.
Eh.
Unajua baba tu, yeye hawezi fika to the point.
Obvious things. Eh.
Anawapigia hii kesi inaweza take 2 years. Mpaka akipeana statement anasahau kesi ni nini.
Eh.
Akashika simu.
Eh.
Akashika simu nikasikia kweli sauti ya Uhuru.
Uh-huh. Eh.
Nikamuuliza, how are you my brother? Akaniambia he's putting up well.
Eh.
Nikamuuliza kama ameona Ruto. Akaniambia kwamba Ruto ni kitu ambayo imepita na muda. Nikamuuliza no, baba, tunakuambia tu tueleze tu
Mnamo tarehe 1 ulikuwa wapi?
Ndio naelezea sasa hivi. Naelezea. Just give me some time. So wakati ambao nilikamuuliza Ruto ako, nikahakikisha kwamba hakuna Ruto. Ndio akaniambia tuende pale Tao tupige maraundi.
Kwa njia ya babake.
Kwa njia, nikamuuliza nataka tutembelee wapi? Akaniambia twende kwa ile njia ya babake, Kenyatta Avenue. Na ndio sasa nikaambia, nilipofika pale kwenye barabara, nikaangalia Bwana Uhuru nikamwambia, "This is the road to success." Ndio tukaanza kutembea. Sasa tukitembea hapo nikamwambia sasa 2022 hivi ndio kutaenda.